Sasa imebidi tumetafuta msema kweli, mtazamaji. Unajua mimi haya mambo ya siasa hizi si vizuri tuache kama tumetafuta msema kweli, na naomba uende nami nikitafuta kwekwe. Acha tutafute neno kwekwe hapa sasa hivi. Mwalimu Khayota naye anatafuta dawa ya kukabiliana na kwekwe.
Mm.
Ili nikishapata kwekwe tutumie dawa alafu huyo atapogoa matawi.
Ah, neno kupogoa.
Kwekwe. Sasa hii ni tuki
Ah.
Hii ndio kama si kweli eh? Huyu ndio kusema kweli.
Nafikiri mwalimu Nadecho, nafikiri mwalimu Nadecho yupo ange aweze kuonaona ni namna gani nilikuwa nakinzana kinzana na jibu lake.
Kati ya u na wa gani moja mwanzo? Japo yake kamusi pia.
Ehe.
Kwekwe, naona nomino lia mmea unaota mahali usipotakiwa kama vile shambani. Gugu pia imewekwa pale kama kisawe. Ngeli ni lia.
Kwa hivyo ni lia.
Eh?
Lia.
Ngeli nini?
Kwa hivyo ni kwekwe makwekwe.
Sasa ndo upo sasa mfuko gani? Wangu au wanadecho?
Nani huyo?
Usiwewe na kuuliza.
Sasa ndo mada tunazungumzia changamoto zinazokumba lugha ya Kiswahili.
Ah, safi. Lugha. Oh.
Kwa sababu sasa kuna yule ambaye anategemea tuki, na wajua hizi kamusi zimefikia mahali imekuwa kama vyama vya siasa.
Ah,
Kuna yule anaegemea ODM
naam.
Nyingi.
na ukimwambia ANC anakuambia wewe upuzi.
Kuna mwingine nafikiri anaegemea wapi? Anaegemea ama chama cha Kenya ama chama cha kinaitwaje?
UDA. Kwani hivi ni ambavyo nimetaja ni vya Rwanda?
Safi.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya Dawati_La_Lugha.
Ah,
Asante kutenga muda wako kuwa nasi. Bila shaka na mabingwa hapa walimu, majina makubwa kweli kweli katika lugha ya Kiswahili na vile vile katika ufundishaji kijumla. Naposema majina makubwa makubwa, hizi zilizoketi hapa ni A kama mbaya ba, chini hapo eti hawakwendi.
mm.
Katikati na mwalimu Khayota kutoka shule ya Christ the King hapa Bungoma.
Shukrani.
Mwalimu, karibu sana.
Asante, shukrani.
Siku nyingi japo kule barabarani kule tukutana.
Siku nyingi lakini nakutana kutana.
Nasikia ulituzwa vema sana baada ya kuzoa A. A ngapi za Kiswahili hivi?
Za Kiswahili kwa jumla zilikuwa karibia 76.
Ai, mama yangu. Sasa hebu tupige hesabu.
Ngoja kwanza, ngoja tulia kaka, tulia, naja kwako.
Wajua na upande wa hela, upande wa hapo sasa nafikiri hebu mtazamaji niruhusu nichukue simu yangu hapa ni hebu umesema ngapi, 70 na ngapi?
Naja kwako, naja kwako.
76.
76.
76. Aha.
Tunazungumzia Kiswahili si jumla.
Sawa, Kiswahili.
Kiswahili.
Kisha wajua kwa kila A hawa bwana walikuwa wanapewa shilingi 3,000.
Sasa wewe badala ya uangalie ya kwako, wachungulia kwa jirani.
3,000, wewe subiri. Sasa huko subiri 3,000. Sasa hebu jumuisha na 3,000. Mama yangu msalie mtume. Yaani ni
Huyu ana
Umepata?
mtazamaji nisije nikakutaja.
mwalimu mkuu wa shule ya Decko, huyu anahama.
Okay.
Huyu hizi kila dalili za kuhama ndio hizi.
Namkaribisha, namkaribisha.
Kama hamna njia ya kujaza pengo lake, muanze kutafuta mbinu sasa.
Ah.
Bila shaka kongole, lakini
Ah, naam.
Shukrani.
kazi nzuri.
Shukrani.
Mtazamaji, ni mzaha tu, usianze kumtafuta mwalimu Khayota ati 76 mara tatu.
Ati ana hela bwana.
Ati sasa huyu anaambia kesho atakutana na vijana wakainua yeye juu juu eti wanataka hela kutoka kwake.
Ah, toa bwana.
Japo wanapewa lakini hazifiki kule.
Anapewa.
Upande ule wa mwisho nina mwalimu Kaka Fred, bila shaka Decko Academy. Mwalimu, A ngapi za Kiswahili? Japo najua wataini wako walikuwa wachache, 19.
19 wote walipata A. Mwanafunzi wa mwisho alipata ba chanya.
Kongole.
Sasa unasema nini?
Huyo ni mmoja tu, hao wengine ni A tu.
Kwa hivyo A 18.
18.
Zote.
18.
Na huku kwake unajua ni 6,000 kwa kila A.
Mshenzi.
Ana hela.
Shindwe sana wewe.
Sasa nampa hela anasema nishindwe.
Ah.
Mtazamaji, tuzungumzie bila shaka mada inayohusiana na changamoto mbalimbali zinazokumba lugha ya Kiswahili. Bila shaka ni lugha ambayo tuionea fahari, ni lugha ambayo bila shaka tujipiga kifua kwayo, japo kwa uzuri. Siku zote basi tuonapo Kiswahili kizuri, sasa sijui mbona hiyo tabasamu sasa.
Yupo kidogo, yupo mwalimu Onyino. Huyu bwana mchokozi chokozi, mimi namuona muona anavyoelekea huyu.
Yasemaje mwalimu?
Wacha tu.
Yasemaje?
Anasema kwamba eti wewe Dalmundu mwendo uende akuajiri, sio? Kisha umfundishie watoto wake lugha. A moja shilingi 10,000. Sijui anatania ama na simuelewi, lakini nafikiri ninavyomjua ni muungwana yule.
Sasa kama mbaya.
Sasa hebu chukulia A moja 10,000 bwana.
Mzuri huo.
Mzuri.
Mzuri. Sasa nyinyi pia kwa sababu nimekuweka mtegoni, waniweka mtegoni ili niseme naenda, mdosi wangu ambaye yatazama West TV aanze kusema kwamba mimi naondoka.
Mwalimu Onyino huyu. Mimi
Mimi naridhika na mahali kwendi popote, niko hapa hapa.
Kwa hapa hapa.
Na lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inaendelea kukua, ni lugha ambayo bila shaka inaimarika kila kuchapo, na ni jambo ambalo lazima tuseme kwamba linaridhisha.
Naam, shukrani.
Tunapoona ndugu zetu wa Burundi, ndugu zetu wa Sudan Kusini, kule Afrika Kusini, Namibia, Botswana. Wakati ule mwingine nimeona rais natumai alikuwa wa Malawi au Namibia, Msumbiji, akizungumza Kiswahili
Alikuwa Msumbiji.
Katika mazishi
kizuri. Bila shaka kule Tanzania katika maziko yale ya aliokuwa rais wa taifa hilo la Tanzania, na ikawa kwamba Kiswahili kinaonekana kupigiwa upato mkubwa kuweza kuwa lugha ya kutegemewa kote barani Afrika kutokana na
Msumbiji.
Afrika mzima.
jinsi ambavyo inaendelea kuanda na bila shaka kupanua wigo wake kote barani Afrika. Tunaweza tukasemaje kuhusiana na ukuaji huu, Mwalimu Khayota? Ni ukuaji unaoridhisha? Ni ukuaji ambao labda unakwenda kwa kasi sana kuliko tulivyotarajia, ama tusemeje?
Huko asante sana, shukran. Huko nyuma
Labda
huko nyuma kidogo, Kiswahili hakikuwa kinapigiwa upato sana jinsi kinavyofanyiwa miaka ya hivi karibuni tunapotazama na mataifa mengi katika Afrika. Labda huko nyuma Kiswahili kilikuwa kinashughulikiwa tu katika mataifa ya Afrika Mashariki na labda nchi ya Kongo na mataifa machache sana, lakini
No. Japo hiki cha Wakongo hiki nacho pia hiki cha watoto ba
Wakongo bora Kiswahili, batoto ba Mungu, bora tuelewe, bora Kiswahili, labda lahaja tu ndio tofauti.
naam. Tofauti. Naam.
Lakini kwa sasa jinsi unavyosema kaka Dalmus ni kwamba Kiswahili kinashughulikiwa kwa upana sana, kwa sababu unapopata hivi mwaka jana tuliposikia kwamba nchi ya Afrika Kusini inahitaji walimu wa Kiswahili,
Kusini, naam.
Naam.
hapo ilikuwa kulionyesha kuna mwanga mbele kwamba kwa kasi sana Kiswahili sasa kinakuwa katika Afrika na kinashika mizizi, kinakita mizizi katika nchi. Tukianzia Afrika Kusini, bila shaka tutavuka kaskazini mwa Afrika, basi tushike pembe zote, kwamba kisha kita mizizi Afrika Mashariki, tutakuwa tunaelekea mwendo ama tunaelekea pazuri. Naam.
Kaka Fred, hili swali nimekuwa nikiliuliza na bado nitaliuliza. Kiswahili kina msamiati wa kujitegemea. Unaweza ukasema safari hiyo tumeifikia wapi tunapozungumzia lugha ambayo inajitegemea? Na katika kujitegemea inakwendana pia na labda mabadiliko ya teknolojia, mambo yanavyobadilika.
Ni kweli.
Tunakwenda kwa kasi hiyo ama sisi tuna
Naweza nikasema kwamba Kiswahili kina msamiati wake wa kujitegemea, isipokuwa wale watumizi ndio kidogo wamekuwa watundu. Wale watumizi, yani wale wa kutumia hicho Kiswahili. Wajua kitu kitakosa thamana endapo hutakitumia. Kwa mfano, hiyo kamusi itakosa thamani endapo utaitumia. Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba Kiswahili chetu kina uwezo wa kujisimamia chenyewe, ila sasa wa kukitumia kidogo ndio wana utundu fulani, kwa sababu utaona mtu anasema tafadhali naomba just come here please. Sasa unaona badala ya kusema naomba uje hapa, tayari ana uwezo wa kutamka hayo, lakini unaona niseme ni uvivu uvivu tu, akizembezembe tu, akijinga jinga kwa mfano fulani hivi. Lakini una uwezo wa kujisimamia wenyewe.
Kwa nini mtu awe mtundu
Labda ni kukosa muda tu, kukosa muda alafu ni ule uzoefu wa kutumia lugha mbili.
alivyoita?
Japo inaweza niseme kwamba inaweza ikakubali kwa mfumo wa isimu jamii upande huo, lakini tukizungumzia sasa ukuaji wa lugha yenyewe kama lugha, kama chombo, kama chumba, kidogo tunaweza kusema kwamba labda nakosa muda tu wa kutamka. Mbona useme njoo hapa? Kwa nini useme ama badala ya kusema njoo hapa atasema njoo na neno ama sentensi yenye maneno matano, lakini ndani maneno mawili ya Kiswahili, matatu ya Kiingereza. Na sio kwamba hayajui, labda ni kutaka mwanzo kuonekana tu kwamba ana uwezo wa kutumia, kutaka kwanza ama kutokuwa yani ile usema kwamba kutojali, yani kule kutojali.
Mwalimu Khayota, tuseme ukweli, Kiswahili ni duni ukilinganisha na lugha kama vile Kifaransa, Kijerumani, Kiingereza. Kiswahili ni lugha ambayo labda ni duni ukilinganisha na lugha hizi. Na kueleza hivi kwa sababu najaribu kufikiria tu kwa nini sitokee mfano kwamba ladies and gentlemen, I want to tell you na wathamini sana. Ile kinyume chake kinajitokeza kwamba mtu anazungumza Kiingereza hawezi akamalizia ama kuweza kupachika Kiswahili, lakini anayezungumza Kiswahili yopachika labda Kiingereza na kadhalika. Will you say kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo labda kwa kiasi fulani ni duni? Hata mimi mwenyewe umeona nimetumia will you say.
Nimeona ili pia uonekane kwamba umebukua.
Nafahamu pia.
Umebukua. Kiswahili si duni. Ni tunaweza sema kwamba ni kasumba tu ya wale watumizi, jinsi kaka Fred amesema kwamba wanajiona tu kwamba ukitumia lugha hizi na utumie Kiingereza kwa upana ama kwa wingi, utaonekana unafahamu za lugha za zote na utaonekana kwamba umeenda shule na unaelewa chenye unasema. Lakini si duni kwamba nakumbuka maneno ya hayati mwalimu wa Kiswahili, Mwalimu Ken Walibora, alipokuwa akizungumza kwamba umelinganisha Kiswahili na Kijerumani na lugha nyingine za kigeni, kwamba ukienda Ujerumani hakuna mtu ambaye atataka kutumia lugha ya Kiswahili ama atataka kutumia lugha ya Kiswahili ili aonekane bora.
Ken.
Lakini sisi ukiongea Kijerumani, ukiongeza Kijerumani kidogo unaonekana umepanua, kuna mawanda ya lugha ambayo unajua. Lakini si duni, ni kwamba tu tusijidunishe. Sisi wenyewe watumizi ndio tunaojidunisha na tunadunisha lugha yetu, ila si duni.
Naam.
Lakini kwa mwendo ambao tunaenda, jinsi tulivyoanza, tunaenda pazuri na itakuwa lugha ambayo inapigiwa upato. Na si duni pia kwa sababu tunaona kwamba kuna wengi sasa wanaotaka kujua lugha ya Kiswahili. Kwamba kutoka hapo uende Ujerumani, kuna walimu ambao wanatoka Kenya, wanatoka Afrika Mashariki, wanatoka Tanzania, ambao ni maprofesa, ni wahadhiri huko nchi za nje, Ujerumani, Ulaya, huko kote ambapo wanasoma lugha hii ya Kiswahili.
Kabisa.
Na pia wazungu hao wanaweza zungumza Kiswahili vizuri, baadhi ya wazungu ambao huja na wanatuonyesha kwamba kumbe wanaweza zungumza Kiswahili vizuri.
Naam.
Tuna ile tunajidhamini na tunaona kwamba ni bora.
Lakini ukweli usemwe, Kiswahili umri wake huwezi ukalinganisha na Kiingereza kwa mfano, kaka Fred.
Naam.
Kiumri, na wajua wakati wote ukizaliwa katika boma lazima ukubali nafasi yako kwamba ndio najaribu mimi pia nitafika niwe baba na niwe na familia yangu, lakini kwa sasa mimi ni mtoto, wewe ndio baba, wewe ndio mama.
Naam. Yeah.
Hivi Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa ni lugha ambazo labda yawezekana zilikuwepo mapema zaidi ya lugha ya Kiswahili, na ndio maana wakati mwingi unapata kwamba hata tunapotengeneza kwa mfano kamusi, tunapotengeneza msamiati wa Kiswahili tunatumia lugha nyingine kubuni msamiati wa.
Nafikiri sijui ni kwa nini naona kwamba sikubaliane na wewe. Kwa nini? Kwa sababu naam, nitakubaliana na wewe sehemu fulani, kisha sehemu nyingine hii kidogo tutakinzana kinzana. Kwa mfano tunaposema kwamba lugha ya Kiingereza labda ilikuwa ya kwanza ukilinganisha ama umri ukilinganisha na Kiswahili, labda haswa tukiangalia namna lugha zilivyokuwa zikitafsiriwa tokea Giriki, sijui tokea tukaja kule Kiingereza, tukaja katika lugha ya Kiswahili, lugha asili, hivyo hivyo. Sawa. Lakini sasa wajua, hebu tuangalie himaya ya Kiswahili. Kwa mfano, hebu nikuulize, ukiwanisha Kiingereza na Kiswahili kule Tanzania, utasema Kiswahili kina umri ama Kiingereza ndio kina umri? Sasa hilo ni swali kwako. Utaona kwamba kidogo tutaelekea tu hapo hapo kwenye chumba kimoja nilichoanzia pale mwanzoni. Na hivyo hivyo alivyoeleza mwalimu Khayota. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndisi watumizi wa lugha hii. Na endapo tutaidhalilisha na kuidhihaki kiasi cha kutoijali sana katika mazungumzo yetu, basi itaonekana tu lugha yatima. Tukija kule Tanzania, Tanzania ni nchi yetu jirani hapa. Kama nilivyokueleza awali, wao wanatumia lugha ya Kiswahili popote. Hata sijaona kwa mfano hotuba ya rais ikaandikwa kwenye lugha ya Kiingereza. Sijaona. Lakini hapa Kenya itaandikiwa katika lugha ya Kiingereza, kisha mwenyewe atatafsiri kwa maneno yake tu baadaye, na ndio utapata mwisho wa siku anasema corona ni jangwa na kadhalika. Kwa hivyo hivyo vitu vinaweza vinatokea kwa sababu hajatumia sana Kiswahili moja kwa moja.
Sasa unajua mtazamaji, ukiwa na mgeni kama kaka Fred, mgeni ambaye amekuzoea anakuja kuniuliza maswali mtazamaji.
Lakini nafikiri nimeshakueleza kwamba ukilinganisha na Kiswahili hapa Kenya, kweli hapa Kenya Kiswahili chetu kiko chini.
Lakini hivi mbona Watanzania wanathamini Kiswahili zaidi yetu?
Kenya kiko chini kweli. Ya wanathamini kwa sababu
Sielewi. Mwalimu Khayota, ni kwa sababu Labda wao ndio waasisi kwa kiasi kikubwa wa lugha ya Kiswahili zaidi yetu. Yawezekana kwamba ni kutokana na mfumo wao kiutawala, mfumo ule wa kijamii na kukabiliana na ukabila mapema. Yawezekana tu ni juhudi ambazo sisi hatujakuwa nazo, labda tumekuwa wazembe ama sisi wajuaji wengi. Wajua sisi Wakenya, wasema Wakenya tuna ujuaji mwingi sana. Wasema tukikwenda Tanzania, sema Kenya tunasawiriwa kuwa wakora wakora, walagai walagai hivi, watu wajuaji wajuaji hivi.
Eti hiki Kiingereza ni cha walaghai bwana.
Tunavuruga mpaka Kiingereza, tunavuruga tunachanganya na Kiswahili. Siku hizi unasikia wanasema wera ni wera.
Tumeenda nje sana.
Naam.
Umeuliza kuhusu Tanzania kaka. Na Tanzania mambo ya ujamaa tunakumbuka yaliyoanzishwa na viongozi wao wa awali. Walianza kusisitiza haya ya ujamaa na kufanya mambo yao kikwao na wajitegemee kwa mambo mengi sana. Ukilinganisha na sisi ni kwamba wao wakijitegemea kwa mambo haya mengi sana, walijitegemea hata ikavuka mipaka hadi kwa lugha. Wakajitegemea hata kutumia lugha yao waeleweke hao wenyewe ndani kwa ndani. Tukizungumzia labda isimu, mambo wenyewe waelewane kwa lugha yao, kwamba wasiingize sana wazungu na uzungu wao, kwamba labda hiyo imechangia sana katika kusema kwamba labda katika Tanzania wanaishughulikia sana Kiswahili kwa upana kuliko ukilinganisha na sisi wa Kenya.
Swali hilo nimeazimia kuwauliza walimu wa historia kabla nikupishe.
Na labda pia kuchangiza naam.
Walimu wa historia natamani kuwauliza swali hilo. Sijui kama mmoja wenu anafunza masomo yale ya somo la jamii na kadhalika. Kwa sababu unapoangalia Tanzania, ule mshiko wa Ujerumani ambao ndio walikuwa taifa lililoweza kutawala Tanzania haupo kabisa.
Watawala wao haupo,
Hata ule uhusiano wa Tanzania na Ujerumani si ule uhusiano wa aina yake, jinsi kwa mfano Kenya na Uingereza ama mataifa kama vile Chad na Ufaransa, mataifa kama vile kule Afrika Magharibi kuna Ghana na Uingereza, Ureno na mataifa kama Msumbiji. Kidogo ukiangazia Tanzania ni kama wazungu wanasema disconnect.
wana
Ni kana kwamba hakuna ule
pekee fulani
Mshikamano.
uhusiano wa karibu, na ndio maana ukikwenda Tanzania utapata mtu ambaye anafahamu hata Kijerumani.
Kweli.
Hawapo vile, si kama huku kwetu, ni kama sisi hata tunafahamu Kiingereza chao Waingereza kuliko wao wenyewe.
hawapo kushinda wao wenyewe.
Labda ni swala la mjadala zaidi, japo ulikuwa na cha kuongezea.
Na mlikuwa na cha kuongezea tu alivyokuwa akielezea Mwalimu Khayota, utagundua kwamba hebu tumchukulie mwenda zake marehemu John Pombe Magufuli. Kuna wakati akasema kwamba kwa nini tuwategemee wazungu ili hali sisi wenyewe tuna mali asili, tunaweza kujitegemea. Wajua kauli hii inaweza pia kutupa mwanga kwamba hawa mabwana hawa walianza kujitegemea tangu zamani. Wajua ni heri wanasema kwamba miliki hicho kidogo chako basi ndicho kikubwa chako tu kuliko kudhamiri cha mwenzie kikubwa ilhali si chako, kesho uitwe mwizi. Kwa hivyo wale walidhamiria kutumia Kiswahili chao mwanzo sana. Ndio hata utaona kwamba hebu angalia, kuna baadhi ya masomo yanatahiniwa katika lugha ya Kiswahili.
Naam, mengi ya masomo.
Utaona kwa nini mengi ya masomo.
Sayansi zote.
Sayansi zote. Wale mabwana, rafiki yangu Victor Yusuf akawa ananiambia kwamba bwana huku nashangaa na Kenya. Kwa nini Kenya? Kama anavyosema mwalimu Vitalis na Decho, anasema kwamba hapa Kenya tunapozungumza Kiswahili basi inaonyesha kwamba eti wewe ni msomi zaidi. Nafikiri hiyo ndio kasumba potovu sasa.
Niliona mzaha fulani hapo kwamba huenda labda Tanzania wakafika mahali hata Kiingereza chenyewe wakawa na kitaini kwa Kiswahili.
Alafu masomo ya Kiingereza yao ya Kiswahili. Kwa nini? Ni kuonyesha tu kwamba yani niseme ni ule uzalendo tu. Lakini kwa nini mthamini cha mwenziwe ile hali mna chenu?
Ile ambachao, usiache mbachao kwa
Naam.
Kwa msala upitao
msala upitao.
Sala upitao.
bwana.
Na mabingwa, labda tuzungumzie Kiswahili chenyewe kinavyokuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinakumba lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili kama lugha nyingine yote ile inavyoendelea kukua zaidi, labda ndo hata changamoto vile vile zinakuwa nyingi kweli kweli.
Kabisa.
Bila shaka ambazo kwa kiasi fulani zinachangia labda kuboronga na labda kuharibu uzuri ambao unaendelea kutengenezwa basi kutokana na safari hii nzima ya uimarishaji lugha ya Kiswahili. Japo Kuwa mtetezi na mfia lugha ya Kiswahili si kazi rahisi. Wakati mwingine ninapomwona Profesa Ken Walibora ama ninapomfikiria, kwa sababu ashaaga dunia, huwa najaribu kufikiria yale aliyopitia. Wakati mwingine nabebeshwa misalaba hapa hata kwetu, mpaka na wakati hata sipo kazini, naambia kule kazini kuna mtu amesema hivi, wewe unasemaje? Naambia sasa nani tena kasema vipi? Japo ni jambo zuri, inamaanisha kwamba kuna kiwango fulani ambacho labda jamii ama watu fulani wanakuweka na wanatarajia kwamba maneno fulani. Kwa mfano kuna wakati fulani sisi pia wanadamu upata umekosea, rekebishwa na karibu kila mtu kwambia wewe pia wasemaje hivi sasa.
Naam.
Kiswahili kinakumbana na changamoto nyingi. Mwalimu Khayota,
Kabisa.
Naam.
labda tuzungumzie changamoto hizi, labda changamoto moja.
Zipo changamoto, labda nizungumzie tu, nianze kwa ujio wa lugha hizi za kuchanganya.
Naam.
Labda wanazungumzia sheng. Lugha hizi za kigeni zimekuja kwa sana, na ule utangamano wa lugha hizi umezalisha lugha ambayo tunazungumzia rika. Hao marika wanazungumza lugha ambayo wanataka wafiche wengine. Kwa hivyo tukizungumzia labda katika isimu jamii imefafanuliwa zaidi kwamba vijana ama marika ama siku hizi umri huu, kizazi hiki kimekuja kwa kasi sana, kwamba kinataka wanapozungumza wajitenge na wale ambao wa rika za juu ama wa rika tofauti nao.
Naam.
Kwa hivyo changamoto hii imekuwa kubwa sana katika shule, kwa sababu rika hii ndogo ndio wanafunzi shuleni, na wakiwa wanafunzi shuleni, walimu wa Kiswahili tunakumbana na inakuwa kama inakuwa shida kubwa sana ya kuwashughulikia, kwa sababu wamezoea sana kuzungumza lugha hii na kuielewa. Unaposema kwamba waandike na wazungumze lugha ambayo ni sanifu, inakuwa shida. Naam, kwa hivyo ni ujio wa lugha hii ya kigeni, ya hizi lugha za kuchanganya sheng ya kisasa hiki.
Naam, naam.
Kwa nini lugha hii ya Sheng hii imekolea zaidi huko kwetu kuliko kwingineko? Kwa mfano kuliko Tanzania kwa mfano. Ni kwa sababu Kiswahili hakivutii, tuseme, ama tuseme ni kutokana na ni sababu gani? Kaka Fred, hili swali naona linaonekana gumu, lakini acha nikurushie wewe.
Naam. Sasa sioni pale, sioni ugumu wote.
Ni kwa nini?
Nafikiri ni mazingira tu. Mazingira, kwa sababu utagundua kwamba hapa Kenya, wajua hii lugha ya sheng hii imekuja tu kutokana na ule tulipoanzia tu, ule uzembe tu.
Sipendi tukiita lugha, tuseme tu tuseme kijilugha tu, si lugha vile lahaja.
Sheng ni lugha, kwa sababu utafanyaje au kila haja ama tuseme lahaja hiyo ya sheng.
Na
Kwa hiyo umeona imezaliwa tu kutokana na ule uzembe tu. Kwa hiyo watu utapata baadhi ya watu wazima badala ya kusema kutumia neno tu fahamu, na sio kwamba hawajui, wanajua, lakini ile tu kwamba kwa sababu ya msimu au nyakati, sasa ule uzembe tu wa kutamka. Mimi sioni kiini kwa nini wanatumia ule uzembe tu. Kwa hivyo hata ukienda kule, hebu tuchukulie Tanzania, japo wana lugha za kutaniana, lakini wana maneno ya kutaniana, lakini bado ni maneno ya kawaida. Sema kwamba we kaka, we vipi, we mwanangu, we vipi, mbona vitu kama hivyo. Lakini waona ni lugha, lakini hapa we msee bwana, ni aje we msee, ona bazu.
Kuna mwingine ameniita Bazuu juzi, sijaelewa alikuwa ananiambia nimekuwa nani.
Sasa unaona
Oh, Bazuu ndio sasa
mzito.
Zito.
Sasa unaona mzito.
mzito. Sasa mzito neno hili halitumiki tena.
Mzito kumaanisha sio kumaanisha sasa mzito kwamba labda mzito amenenepa sana, hapana.
Aha.
Labda ana hela nyingi anakuwa mzito.
Aha.
Mfuko,
Sasa unaona vipi?
Sasa kwa maoni yako unashuku kwa nini mimi wananiita Bazuu? Kwa maoni yako sasa.
ni hiyo hiyo sababu.
Sababu ya hela ama sababu gani? Umesema hiyo hiyo gani?
Tafuta vijimaneno bwana wewe, nakuona.
Ukiniuliza mimi hiyo hiyo ya kineti.
Naona mwingine akasema kwamba unawezekana ulibeba pochi yako vizuri ujanani.
Wewe wacha mambo yako.
Sasa naona uzimani na pochi na kubeba ndugu yangu.
Wacha mambo yako. Japo tusema asante bwana, kama Mungu yazungumza kupitia kwako basi mimi ni nani nikatae?
Ndivyo alivyomaanisha bwana.
Naam.
Awali ulianza kwa kunitafutia shule, ulisema elfu ngapi?
Akasema bwana kila alisema 10,000.
10,000 eh? Japo nasikia kazi mnayofanya kabla hiyo ije mnatumia nguvu zaidi ya 10,000.
Kazi ya changamoto hizi tunazozungumzia si
Sasa sijui kama utafundisha utainiwa sema kwamba 10,000 tu. Wacha ikae bwana.
Sasa huyu hataki kabisa.
Ndio maana mwenyewe ukasema heri.
Ninashuku shatuma maombi. Nimeona ukishikashika simu yako pale barua pepe ni kama wewe shatuma maombi.
baada ya mwaka. Naam.
Na kando na changamoto hiyo ya hivi vijilugha ambavyo vinaibuka kutokana na lugha nyingine, tunaweza tukazungumzia changamoto gani nyingine?
Nafikiri ule ubabe kabla ya sehemu ya kwanza, nafikiri kwa tumezungumza baadhi ya maneno ambayo yanakinzana kwenye kamusi.
Naam, naam.
Moja hapo hiyo hiyo ama hilo hilo neno la kwekwe. Kwa hiyo utaona kwamba na isitoshe ukijaribu kusema nao hao mabwana wawili walioandika niseme hizi kamusi mbili, Tofauti, na utaona kila mtu ana maoni yake tu.
Kamusi tofauti.
Kwa hivyo ukimwambia basi mbona nimenukuu huyu ameandika hivi, yeye atakuwa na sababu zake.
Na maelezo yake.
Huyu vivyo hivyo. Kwa hivyo unaona mwisho wa siku inakuwa kwamba ndo nyasi kuumia.
Mirengo hiyo.
Hii mirengo hii inafanya nyasi basi wanaumia.
Kiswahili kina msingi wake. Nauliza hivi kwa sababu kwa mfano Kiingereza, wakati mwingi utamsikia mtu ananukuu Oxford Dictionary. Wakati mwingi tu, hata jana katika mahojiano yale ya kutafuta jaji mkuu, mifano yote ilikuwa ikitolewa ni Oxford Dictionary. Sasa kama kuna dictionary nyingine huenda tu usijue, na kama ipo wakati mwingi si kwamba Kiingereza kina lahaja, labda kile tunaweza tukaita lahaja. Kuna kwa mfano American English, kuna British, kuna Latin na kadhalika.
Latin, British.
Na kuna heshima fulani ambayo inadumu kiasi kwamba hakuna mwanaharakati ambaye anasema mimi ni wa Kilatino na kadhalika.
Ni kweli kweli.
Kiswahili ni kana kwamba kina msingi thabiti, ama tusemeje?
Aha, naam. Tuseme tu kitu kama hicho. Kumaanisha labda kabla kumaanisha labda nichangie kabla mwalimu Khayota. Kweli, kwa sababu utapata kama kuna mvutano, kumaanisha hatuna msingi. Na kutokuwa na msingi ingekuwa vizuri kwa mfano kamusi inapotoka ipitie kwenye jopo maalum la kuteua kamusi ipi ya kutumia. Kamusi. Tanzania wanayo. Tanzania wana jopo. Kwa hivyo wana jopo.
Moja.
BAKITA nafikiri. Kwa hivyo kabla ya neno fulani ama kamusi kutoka ama neno tuseme neno fulani kutolewa lazima lipitiwe kule. Lakini hapa kwetu linapopitiwa kule
Pana cha kike hapa kwetu, sijui cha kike, chama cha Kiswahili Kenya.
Tuna cha kike kipo.
sijui kama kina si wajua mimi si mwanachama.
Wewe ni mwanachama? Mwanachama?
Mimi
Kiliweza kuzinduliwa pale Kakamega nafikiri. Wakati fulani nafikiri hata kama ukaenda kuwakilisha kule kama
La hasha, niliyoenda ilikuwa mengine na nilikuwa naelekea pale pale.
aha.
Kumekuwa na mjadala kuhusiana na haja ya kubuniwa kwa baraza la Kiswahili.
baadhi na
Japo sijui mchakato ule ulifikia wapi. Nakumbuka Profesa Ipara alikuwa mmoja wa
Tatizo ni ule ubabe tu. Wajua mtu anapokuwa pale, kwa mfano mtu anapotaka kuteua neno fulani, ili neno linapokuja ama linapotua katika angatua yako wewe kama Dalmas, utalichukulia kwa mtazamo tofauti. Linapotua anga ya Amos Khayota hapa, yeye atalichukulia tofauti, kwangu vivyo hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba mwisho wa siku tukisema tuweke mawazo yetu, inakuwa kwamba tukichukua wazo la Dalmundo ataonekana mbabe kutushinda, tukichukua wazo la huyu sasa nafikiri hatuna ule msingi.
Mwalimu Khayota. Kiswahili hatuna msingi inaonekana.
Papo papo kwa msingi kuna shida, kwa sababu kuna chama, kuna jinsi mwalimu Kaka alivyosema, kukiwa na chama, unaona tunaelekea pale pa uongozi. Mwanzo Tanzania ule umoja wanao, na wakiamua kwamba wawe na jopo ama la kushughulikia hili, wanakuwa na lahaja fulani, wanakuwa na ule umoja na wanashirikiana kikamilifu na kiukweli.
Lahaja fulani
Lakini hapa Kenya ubabe huu umeingilia hata hivi vyama. Tutazindua chama kiwe cha kike hicho, kwamba chama cha Kiswahili Kenya kiwepo. Wengine
Yes, kwa nimemwelewa, tutazindua chama kiwe cha kike au cha kike basi chama cha Kiswahili Kenya.
chama.
Na mbona nashindwa chama gani kike?
Nilijua baadhi ya wanafunzi mwalimu atamaliza kipindi atasema, oh, kumbe mwalimu alikuwa anamaanisha hivi.
Kwa hivyo ama baraza hilo na liwe pia liingizwe siasa. Likishaingizwa siasa basi tunakosa mwelekeo. Na jinsi tunavyozungumzia kwamba tuwe na mwelekeo mmoja ama tutoe haya maneno mahali pamoja, itakuwa kwamba kina nani walianzisha, walikuwa na maoni ya kuanzisha kile chama hicho. Waliokuwa na maoni, inamaanisha kwamba tukijiunga nao basi hao ndio wataonekana juu kwamba hao ndio walianzisha.
Kabisa.
Swali la kizushi. Sasa kamusi gani ndio bora
Sitaki kutaja kwa kuwa nisije nikapigwa mbata na marafiki. Cha kushangaza ni kwamba hawa waandishi wa hizi kamusi wengine wao ni marafiki zangu wa dhati, hata wanatazama, na nimeweza kuzungumza na baadhi yao sehemu hii, nikasema nao kama nilivyokueleza tu, huyu ana maoni yake, huyu ana maoni yake. Na vile vile kabla ya kipindi pembeni, nyuma ya pazia, wakasema behind the scenes wenyewe, nikawa na kudokezea tu kwamba kuna baadhi ya maneno takriban maneno 10 kama sijakosea, yale nayajua mwenyewe ni tofauti hapa na hapa kwingineko.
kwingineko?
Na kuna kamusi nyingi zaidi ya kamusi niseme 10, ni nyingi.
Pale pale bado sijawacha uzushi wangu. Mwalimu Khayota, hivi kamusi ya karne 21 Nyie katika shule za msingi kuna wakati mlizipenda sana hizi kamusi, na
Zusha.
Kweli?
nakumbuka nikizungumza na walimu wa shule za upili wakawa na dukuduku lao, wakawa wanasema hawa mabingwa huku chini ndio sasa mvua kwamba nyinyi kasema nyinyi huku chini na hii kamusi yenu hii mkawa mmezinunua sana katika shule mbalimbali.
Oh, wanaharibu mambo.
Hali imebadilika ama hali ikoje sasa?
Ni kweli kaka. Na kamusi hiyo ilipozinduliwa ilikuwa mpya mpya. Waswahili wanazungumza ilipozinduliwa, unajua kipya kinapokuja wenyewe wanasema kwamba kipya kinyemi, kingawa kidonda.
Bwana wewe. Bwana.
Na hatusemi kwamba ni kidonda, kuna mazuri yake na pia kuna upungufu wake. Kwa kila kitu tunasema kwamba hakuna kilichokamilika.
Naam.
Na ile kamusi ilipokuja ikakuja juu juu, kwamba ikapendwa sana. Na ndio maana labda hao wenzetu wa juu kidogo, viwango vya juu wailalamika. Lakini pia tunaweza sema kwamba labda uzembe wa walimu pia, ikiwa labda changamoto nyingine inapoingilia pale, kwamba walimu wachache ambao hawapendelei sana ama hawapendi, hawathamini utafiti.
Utafiti na
Naam, ukiwa mwalimu mzuri wa Kiswahili, na wengi sana sasa hivi wanafanya hivyo, kwamba uwe na kamusi kadhaa. Unapozungumzia hii, unapowatazama hii inasema hivi, hii inasema hivi, hii inasema hivi. Hata piga simu kwa waandishi wenyewe, ulize bwana, hapa utata upo, kuna tuende namna gani, kisha tutafikiana
Naomba tukosoe washikadau wawili wakuu, mkitaka mnirushie mawe.
Ngewaje sikutaka.
Labda tuanze na vyombo vya habari,
hapo sasa.
ama wacha nianze na walimu ili nguvu mtakayotumia kwa walimu nione kama itakuwa nguvu hiyo hiyo. Umetaja swala la walimu, kwa hivyo labda tuendelezee pale pale.
Naam. Naam.
Baadhi ya walimu vilevile ni mzigo katika safari hii ya kukuza na kuendelea kuimarisha lugha ya Kiswahili, kwa jinsi ambavyo labda wanafunza Kiswahili. Alafu wajua siku hizi hata mimi kule nyumbani wanataka niwe mwalimu, eti kwa sababu mwalimu una uhakika na ajira wakati fulani.
Ajira.
Sasa watoto wengi ama wanafunzi wengi wanapofanya mtihani wa kidato cha nne, wengi wao wana ndoto nyingi nyingi tu. Mwingine anataka kusomea sijui sayansi gani, mwingine sijui anataka kuwa wakili, mwingine anataka kuwa sijui nini. Lakini familia wakati mwingi, hasa eneo hili letu la magharibi, inakuwa kwamba walimu sasa ndio inaonekana njia rahisi. Wewe nenda kuwa mwalimu, baada ya miaka 4 utafunza kwa bodi na kadhalika. Sasa inamaanisha kwamba huenda tukawa tunawapata walimu wengi ambao hawafanyi wanachokifanya kwa dhati vile, passion ile, labda wanafanya kwa sababu ya zile hela zile.
Nafikiri Dalmundu, nikikujibu pale, kuwa na jembe zuri lilochongeka haimaanishi kwamba wewe ni mkulima.
Mchagua
Ukulima utategemea na namna ujuzi unaotumia. Kwa mfano, hata wewe unaweza kuwa mwalimu maadamu una mwito. Tuseme leo hii basi wewe ni mwalimu na umesajiliwa chini ya tume ya kuajiri walimu ya TSC. Kwa maana gani unapelekwa darasani? Mwalimu yeyote anaweza kufundisha endapo atafanya utafiti. Kwa hivyo utafiti ni kama nguzo tu kwa mwalimu. Na kwa kuwa walimu wengine baadhi yetu, kwa sababu mimi ni mwalimu, kuna baadhi yetu hawa hawafundishi ama hawatilii maanani, yani wanafundisha niseme kizembezembe kwa kutofanya utafiti. Kwa mfano, wajua endapo mwalimu hatakuwa makini sana, huenda akamwelekezea mwanafunzi kamusi mbaya. Wacha niseme kamusi mbaya kwa sababu mimi mwenyewe najua hii kweli, hii sawa. Kwa hivyo wewe usipofanya utafiti ukaoanisha hizi kamusi, kwa nini kamusi tano ziseme sawa alafu moja hii pekee inasema vinginevyo? Na si neno moja wala mawili wala matatu. Utapata kamusi zaidi ya kamusi sita nilizozitumia nazozimiliki mimi, sita zote sawa, hii moja pekee yake inakinza. Kwa nini? Alafu ukijaribu hata wewe mwenyewe tu pasipo hata kuuliza mtu yote, unaona kwamba kweli hapa hapaendani, si sawa. Alafu leo hii wewe kama mwalimu wa lugha ya Kiswahili umemwelekezea mwanafunzi wako kwamba usiponunua kamusi, hata kama umemaliza karo, tafadhali lango la shule hutulikanyaga. Sasa mwisho wa siku huyu mwanafunzi unampotosha, unamwangusha. Achia mbali kamusi. Kuna hivi vitabu sisi ni waandishi tunaandika. Utapata kuna baadhi ya vitabu mwalimu asipokuwa makini sana kuviangalia kwamba kweli hivi vitabu vitamsaidia mwanafunzi, na kama vitamsaidia vipi? Sema kwamba hii kweli haiwezi kumsaidia, ama hiki hakiwezi kumsaidia, hiki kina uwezo wa kumsaidia. Kwa hivyo mwalimu ana uwezo wa kumwelekeza mwanafunzi, na akifeli basi mwisho wa siku pia mwanafunzi Atafeli.
Naam.
Naam.
Mwalimu Khayota, labda ukiongezea, najua huwezi ukakosa la kuongezea. Wajua mjadala huu niliuona wakati ule wa mitihani ya kitaifa mwaka huu. Sasa katika kundi lilo hilo moja, dawati la lugha, natumai nawe vile vile umo, kuna wakati nimekuonaona pale katika kundi lilo hilo, mtihani ushakwisha, walimu wanalumbana kuhusiana na mtihani ulikuwa
Naam. Naam. Naam.
Mtihani ulivyokuwa
rahisi ama ulikuwa mgumu. Sasa wajiulize hivi hao walimu tofauti gani? Kwa sababu kuna mmoja anasema huu mtihani haufai, utainiwa katika kiwango cha shule za upili ama za msingi, kwamba mtihani ni wa vyuo vikuu. Mwalimu mwingine anasema huu mtihani kwa mwalimu mzuri ulikuwa sawa. Mwingine anasema kwamba kwa wanafunzi wangu naamini niliwatayarisha vizuri, kwa hivyo nipo sawa na mtihani huu. Sasa wajiulize hivi, kwa sababu mwisho wa siku atakayeumia basi ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi.
Mwanafunzi kweli.
Naam, mwanafunzi.
Ile bado
Tofauti huja wapi ya ubora ule wa
nadhani pale pa mkinzano baada ya mtihani, nadhani inakuja pale pa matayarisho. Na ule ni utafiti bado. Tunarejelea utafiti. Huyu mwalimu anayelalamika sana huenda anaona kwamba labda aliegemea upande fulani sana ama hakugusa mahali palipoguswa na baraza la mtihani.
Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo yeye anaona kwamba hapo amelaliwa sana ama hajashughulikiwa ipasavyo.
Sehemu hiyo.
Na ndio maana anatoa hayo malalamishi. Labda pale pale pa utafiti. Na tunasisitiza kwamba utafiti uwepo.
Sawa sawia. Kabisa. Sawa sawia, kuchachawiza tu mwalimu Khayota ni kwamba hebu chukulia hivi, ukimwona mpishi mzuri ama mpishi analalamika kwamba chakula hakijaiva kisha akasingizia aidha makaa au labda kuni, basi yule si mpishi. Kwa sababu mpishi huwezi kusingizia makaa, mpishi ni wewe mwenyewe. Chakula kisipoiva sasa inamaanisha wewe mpishi ulikosa au labda ulichelea kuchochea kuni. Kwa hivyo ni sawa na yale malumbano nilikuwa nayafuatilia vizuri. Walikuwa walimu nafikiri wa shule sehemu ya shule ya upili pale.
Alafu wewe mjanja sana, unajifanya uchangii
Wakawa wanasema kwamba karatasi ya sijui ya kwanza ama ya pili sijui ilikuwaje. Kisha hii nyingine nayo ikawa nyepesi. Hii nyingine wakasema mara ni ya vyuo. Kwa hivyo sasa hawa ni wapishi wawili. Mwingine anasema kwamba ai bwana, mimi chakula changu hakikuiva kwa sababu sikuwa na kuni. Mwingine anasema mimi chakula changu hakikuiva kwa sababu labda hakuchochea. Alikuwa na kuni lakini hakuchochea. Kwa hiyo mwisho wa siku inaeleweka kwamba utafiti tu. Kama mwalimu, unajua huwezi kuegemea tu sehemu moja. Tunahimizwa kusoma ama kuwaelekeza wanafunzi wasome vitabu vingi ili waweze kupata maarifa mengi.
wanahabari.
Na huu upana, kabla ya wanahabari, huu upana wa lugha ilivyopana sasa, nadhani inaweza kuwa kama si changamoto, ni pana. Kwa hivyo walimu wajitume zaidi.
Kabisa.
Naam, Kiswahili kimekuwa sana
Wanahabari, kama kuna wale ambao tunapewa sifa sufufu kutokana na ubora.
Hasi au chanya. Sifa zaweza kuwa sufufu lakini upande wa hasi au chanya.
Wewe hivi
kiuzuri
mbona onea kijicho sifa zetu?
Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu kweli nyie wanahabari mkiamua kutengeneza mnatengeneza vizuri, na mkiamua kuchafua vivyo hivyo mnachafua zaidi.
Tukiamua.
Kwa nini? Kwa sababu wajua mimi huwa makini hata hapa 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 hapa. Mara nyingi sana namshukuru Papa Hira ni Mgaisi. Wakati mwingine nikiona neno fulani linapita kwenye kiwapo, moja kwa moja nimpigia simu. Papa Hira ni bwana, hebu angalia neno fulani. Alafu amelirekebisha. Kwa nini ukichelea kidogo utalikuta mitandaoni?
Naam.
Na siku hizi unajua Waswahili tumekuwa werevu. Nafikiri tumeona kwenye mitandao unapata kuna baadhi ya maneno hata akikosea tu. Yupo mwanahabari fulani alikuwa amekosea kuandika neno fulani. Sasa alipokosea kidogo utapata limepigwa picha kisha limetupwa kwenye makundi ya Kiswahili kule, wanachanganua mbona iwe hivi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ikawa kwamba ni aidha inakuwa shida kwamba hao kituo fulani, unaona inakuwa kwamba kituo fulani yule mhariri wa kituo fulani.
na kwa shida ya wengi sasa wanahabari. Jeshi
Kwa hivyo tunaanza kuelekeza kwamba nyinyi mnapotosha wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi ni wengi wanatazama, upenda kutazama taarifa za hapa West TV na vituo vingi.
West TV.
Kwa hivyo wanataka aone kwamba hata sio mbali tu na kutazama unavyotazama na kupata taarifa, kuna baadhi ya maneno mnayatumia pale. Mwisho wa siku kumbe mwanafunzi anasema kwamba kumbe neno hili ni hili, alafu analiandika pembeni, atalitumia kwenye insha ama katika mazungumzo yake.
Kweli kabisa.
Naam. Kwa hivyo nyinyi pia ndio walimu wetu wa pili sasa, kwa sababu mnaelimisha.
Naam.
Pale kidogo ni swala hili la sijui mnalichukuliaje. Mi naona kwamba pale tulipoanzia lugha, shule za mijini na shule za vijijini, Kiswahili, unaona kwamba kuna tofauti kaka?
Vijijini. Naam.
Unalinganisha uelewa wa wanafunzi darasani, changamoto ya hawa wa mijini na changamoto hili na hii na hawa
Ya, ni kwa nafikiri changamoto inatokana na nyenzo, kwa sababu kwamba hawa wa mijini, kwa mfano tuseme tu kweli, wanafunzi hawa wa mwalimu Khayota hawa ni wajuzi, wajuaji, kwa maana kwamba vitu vingi wanaviona. Kwa mfano ukizungumzia msamiati wa tuseme karakana, wao wamepita karakana ngapi kabla ya kufika skuli? Nyingi. Lakini sisi wetu
Japo changamoto pia nyingi, eh?
zipo na
zipo. Sasa ndio
Changamoto ni
nimekuja sana,
changamoto, ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo.
nyingi. Vijilugha pia vipo mijini kuliko vijijini.
hizo
Kwa sababu kule kijijini mtoto anajua tu lugha yake ya kwanza ile, labda kama wenyewe zamani wanaita lugha ya mama, lugha ile yake ya kwanza, na kisha anapokwenda shuleni
Sasa
mwalimu ya mwalimu, lugha ya mwalimu
mwalimu, lugha ya mwalimu. Sasa huku mjini kabla mtoto afike shuleni ashajua wera, ashajua bazuu, ashajua nini.
ni kweli.
Sasa wewe anza kumfundisha a e i o u, anakuambia huyu mwalimu ni bazuu.
Huyu ni basi. Na kaka, hapo hapo kwa changamoto ile ya vijilugha, nina mwanafunzi hapa, baadhi ya wanafunzi hapa, ukienda kwao hapa mijini, ukienda kwao lugha inayotumika nyumbani ni Kiingereza.
Naam. Naam.
Kiingereza.
Kiingereza.
Kiingereza. Kwa hivyo huyu mwanafunzi hajaona sana, hazungumzi, haoni, hasomi mambo ya Kiswahili.
Naam.
Kiswahili anakikuta tu mwalimu wa Kiswahili anaposimama mbele yake, anapozungumza atoke, basi Kiswahili kimefika hapo.
Alafu wengine
Kwa hivyo inakuwa changamoto.
wajua nini? Atakuuliza, anakuuliza sasa hilo neno la Kiswahili katika Kiingereza.
Naam.
Au mwingine anasema mwalimu, anataja neno la Kiingereza kisha anakuambia hili nalo katika Kiswahili nitalijuaje?
Kwa hivyo anataka kujifundisha Kiswahili kupitia kwa Kiingereza.
Vyote viwili au
Yaani labda wewe mwalimu labda hauna ubora sana katika Kiingereza au haja yako si Kiingereza. Kwa sababu unajua unapoelezea hata darasani Kiingereza, kuna yule mwanafunzi ambaye sasa naye anashika kile Kiingereza, hashiki kile Kiswahili. Kwa sababu unataka utumie Kiswahili kufunza Kiswahili, lakini kuna yule mwanafunzi anataka
ashike Kiswahili.
Utumie Kiingereza.
Tutumie Kiingereza kufundisha
Kiingereza kufunza Kiswahili.
Na hivyo ndivyo tunafanya. Hivyo ndivyo inabidi wakati mwingine tunafanya hapa mjini. Tunalazimika kufanya hivyo. Anaelewa zaidi kuliko ukieleza tu kwenye Kiswahili peke yake, kupitia Kiswahili peke yake. Naam.
Changamoto nyingine sijui kama ipo, tukielekea kumaliza, naona tuna dakika takriban 5. Kaka Fred, unaweza ukasema kuna jingine lolote, labda sera, kisera tuseme, kama taifa? Nimeona Kiswahili sasa lugha rasmi na vile vile lugha ya kitaifa, lugha ya taifa. Hilo limebadilisha lolote, limeimarisha lolote?
Ni njia tu kwamba tunaelekea pazuri. Sisemi tumefika, ila ni mojawapo tu ya hatua ambazo tunazipiga, na tukiendelea kupiga hivyo, alafu mwishowe tuje tuseme kwamba mama waje waseme kwamba sasa hivi hatua ama hotuba ya rais ni lazima iandikwe kwenye lugha ya Kiswahili. Nafikiri tukifikia pale pale, basi sisi kama sisi walimu wa lugha ya Kiswahili nafikiri tutajivunia zaidi.
Nimeona Kanze Dena siku hizi afanya kazi nzuri kweli. Kanze Dena msemaji wa rais ama msemaji wa Ikulu? Msemaji wa Ikulu.
Msemaji wa Ikulu.
Siku hizi hotuba zote za rais huwa anatuma katika vyombo vya habari tafsiri yake katika lugha ya Kiswahili. Bila shaka siku zote lazima tukongole, kama nzuri basi nzuri, kazi safi hiyo. Na
Nafikiri vile vile mwalimu Okwalo Wambani, huyu ni mwalimu wa St. Peter's Mumias. Pia yeye anasema pale pale pa ubabe kwamba walimu wa Kiswahili hawasikilizani. Nafikiri anaturejesha kwenye hoja mojawapo ya hoja tulizozitaja kwamba ubabe tu miongoni haswa mwa wale waandishi. Anasema kwamba anatupata vizuri akiwa maeneo ya Mumias.
Sasa unajua ule ubabe tatizo lake ni kwamba baadhi yetu katika kiwango hiki cha chini pia tumeingia katika ule ubabe kiasi kwamba sisi ni wafuasi wa niseme falsafa fulani.
Wa Kindo. Yeah.
Sasa wajua kwamba yule ni wawala bin wala.
Na kwa kuwa yule bwana ana usemi mkubwa, ni mtu
Ndio maana wakati mwingine mimi husikitika sana pale katika ukumbi wa dawati la lugha, wakati mjadala unaanza na furahi, jinsi watu wanaendelea kuchangia na furahi, lakini mwisho huwa hamna hatma.
hamna hatima. Kwa kuwa kila mtu ana ubabe wake.
Inabaki yeye na msimamo wake mpaka ukifuata mpaka mwisho, huyu pia msimamo wake, na kisha wanaachana na hiyo mada, wanachukua mada nyingine
Na mtu wake. Na wamemaliza.
Basi
Kweli?
tofauti.
ndio changamoto kwa kuwa, na siku moja ningependa kwamba tukiwa na tatizo kama hilo, tutakuwa tunaliweka paruanja sasa kwenye meza kwamba tuweze kupata hoja. Baadaye tunaweza tukatafuta hawa mabwana kina kaka Jules na walimu wengine wakubwa tu, hata na marafiki pale maeneo ya Tanzania, waandishi wakubwa tu, tunaweza tukawahusisha kupitia kwenye chombo hiki ili tuwe sawa sasa katika siku zijazo.
Bila shaka
Anasema kwamba anatupata jamaa, huyu bwana ni mwalimu vile vile, mwalimu wa lugha ya Kiswahili Decko Academy. Jamaa ana majina mengi sana.
mwalimu rafiki yangu Eric, aliniambia Alisema leo sijui ni ile nini kwa pili yake.
Eric. Unamkumbuka? Aha. Aha, anaitwa Eric, ana majina mengi huyu, Mukhwana Simiyu Simiti Cosmas Musima Chuchula.
Asante.
Huyo ni mwalimu pekee ana majina mengi.
Jina mtu mmoja.
Naam. Na yake ni yote yake.
Aha, kuna huyu sijui sasa umeangazia yupi? Uko wale ambani usha.
Okwalo Ambani yule.
Aha, kuna huyu Glenn Haley, sijui sasa ndio yupi? Huyu Kuntu natazama kipindi pale katika dawati la lugha.
Yule ndio yule yule tu mwana wa Okwalo Ambani wa St.
Oh. Oha, ndio huyu mmoja.
Peters. Naam.
Kisha kuna Mtema Madini.
Mtema Marini ndo na Decho Vitalis.
Aha, kutoka kisha Mwalimu Tomkins vile vile anasema yuatazama.
Naam, tokea maeneo ya Busia Lukonyi. Aha.
Kuna mmoja hapa alikuwa amekuchokora kaka Fred. Anaitwa Mwalimu Ken.
Yule bwana Love Master.
Anasema unajiinua sana wewe.
Oh, yule aliyosema kwamba 10,000 wewe. Mwalimu Ken, mbona vipi bwana, ulikuwa alinitumia rafa akaniambia kwamba hii hapa ni vile
Sijui kama ni yeye. Anasema wajiinua. Sasa ukija hapo tuambie ulikuwa na wanafunzi 19 eti mmoja tu ndiye alianguka.
sasa si moja mwalimu Eric Simiti Cosmas Chuchula, nafikiri yule bwana ana uwezo wa kudhibitisha hayo. Nafikiri mwalimu Ken ana uwezo. Ni kilomita 10 tu anaweza kufika pale mwenyewe akashuhudia.
Haya basi tuzungumze sasa yale mambo tufanyeje?
Safi. Haya mengine tunapangilia mwaka muhula ujao.
Muda ujao na ushapewa bahasha hivi vipi tena?
Usijali. Usijali muhula ujao kakangu mimi. Alafu nafikiri sasa ile ni minofu tu.
Sasa njia ya leo tule kesho.
Njaa leo acha tule kesho. Tukifa leo basi akina Khayota wako hapa. Hamna tatizo, wala usihofu.
Tutaendeleza.
Asanteni mabingwa, asante mwalimu Khayota, mwalimu Christ the King.
Kaka, kuna mwalimu mmoja mfia lugha sana.
Naam, kuna la ziada ungependa?
Na nilisema hakosi kutazama dawati.
Aha. Mtaje.
Anaitwa Mwalimu Amos.
Mwalimu Amos.
Tena
Amos.
Amos Moses.
Waitwa pia Amos wewe?
Naam, Mwalimu Amos Moses.
Kwa hivyo somo wako huo.
Mwalimu Amos Moses ni somo wangu, anapenda sana Kiswahili, shule Crazy King, na naibu mwalimu mkuu anaitwa mwalimu kaka Omututu Samuel.
Shule gani lakini? Aha, aha. Aha. Msahau naibu mwalimu mkuu wake.
Kaka Omututu Samuel.
Lakini afisa anayesimamia fedha katika shule anajua mpaka jina lake la
yule bwana kwanza kwa majina yake yote matatu. Majina yake yote matatu kama ni mane mane kama Cosmas Musima.
mpaka watoto wake wote anawajua majina bwana.
Asante nashukuru.
Asante mwalimu. Shukrani. Na usipotee hivyo lakini.
Asante.
Nimefurahi kwamba Jumamosi iliyopita ulikuwepo na leo pia
Yeah, aliwakilisha.
Kuwepo, naam.
mtiririko ule uendelee vivyo hivyo bwana.
Naam.
Nashukuru sana.
Japo naelewa pia shughuli huwa nyingi upande ule wa pili.
Ya kweli.
Takuwepo.
Kaka Fred ni mwalimu Decko Academy, bila shaka kule Trans Nzoia, mwalimu, mwandishi, mhariri. Asante kaka.
Asante.